Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa TJ Online TV, ni wakati mwingine pia tunaendelea katika vipindi vyetu pendwa. Bila kupoteza muda, kwa jina naitwa Dr. Ebehard Raphael Mudogo, ni mentor wa masuala ya uchumi, lakini pia ni mentor wa masuala ya personal development kwa ujumla. Kwa mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa TJ Online TV, bila kupoteza muda, leo nimekuandalia kipindi ambacho kinahusiana na mambo ya kuacha ili uweze kufanikiwa, vitu vya kuacha ili uweze kufanikiwa kama kijana, baba, mama na mtu yoyote yule ambaye unataka kufanikiwa au unataka mafanikio kwa muda fulani ambao unakuwa umejiwekea. Napenda kukumbusha kuna kauli moja ambayo inasema kwamba aliwahi kuongea Bruce Lee kwamba if you really love life, do not waste time because life is made up of time. Ya, ni kauli ambayo mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa TJ Online TV, ni kauli ambayo inakupatia nguvu kwamba kama kweli unayapenda maisha usipoteze muda, kwa sababu maisha yametengenezwa katika muda. Karibu sasa katika kipindi chetu, tuanze na pointi kama ifuatavyo. Pointi ya kwanza au pointi namba 1 ili uweze kufanikiwa au mambo ya kuacha ili uweze kufanikiwa, tunasema procrastination. Procrastination maana yake nini? Ni ile tabia ya kugairisha mambo, unagairisha mambo kwamba mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ili uweze kufanikiwa, ni wazi kwamba unatakiwa kuachana na tabia ya kugairisha mambo, kwamba umepata kazi fulani unapaswa uweze kuitekeleza kwa wakati ambao unakuwa umejiwekea bila kupoteza muda, kwa sababu unapokuwa umepoteza muda ni kwamba huwezi ukafikia malengo ambayo unaweza ukawa umejiwekea kwa huo muda ambao unakuwa nao. Kwa hiyo nakukumbusha kama kijana mwenzangu, uache tabia ya kugairisha gairisha mambo. Pointi namba 2 ni kuacha visingizio. Visingizio maana yake nini? Ni kweli unaweza ukawa umeweka malengo, umeweka mikakati, umeweka vitu mbalimbali ambavyo vinatakiwa vikusapoti, vikuvushe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini ni wazi kwamba unatakiwa uache tabia ya kuwa na visingizio. Huwezi ukafikia malengo ambayo unayahitaji. Kwa hiyo kijana mwenzangu na msikilizaji wa TJ Online TV, hupaswi kuweka visingizio kwa namna yoyote. Pointi nyingine tunasema ni pointi namba 3, kuacha woga wa kufeli. Waingereza wanasema any failure has got no reason. Ni wazi kwamba kufeli kokote hakuna sababu ya kufeli, kwa sababu anguko la kufeli tayari sababu au chanzo cha kufeli unakuwa tayari unakijua. Kwa hiyo ni wazi kwamba mpenzi wa mtazamaji na msikilizaji wa TJ Online TV, tunatakiwa kuogopa kufeli. Kwa nini? Kwa sababu tunatakiwa kuyaweka majukumu yetu katika vipaumbele, kuyagawa majukumu yetu kutoka katika majukumu makubwa kwenda kwenye majukumu madogo, kwa sababu njia ukifanya hivyo ndiyo njia ambayo itakurahisishia kutekeleza majukumu kwa urahisi. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, kijana mwenzangu na msikilizaji, usiogope kufeli. Kwa sababu gani? Kufeli ni moja ya mchakato wa kujifunza. Ni wazi kwamba kuna watu ambao wamefanya biashara kwa namna moja au nyingine, kwa mara ya kwanza wakafeli, kwa mara ya pili wakafeli, lakini kwa mara ya tatu wakaja wakafanikiwa. Kwa hiyo nakuahidi kwamba usikate tamaa, usiogope kufeli, uache woga wa kufeli, kwa sababu nimesha kuambia kwamba kufeli ni moja ya mchakato wa kujifunza. Pointi namba 4 ni kukosa malengo. Kwamba kama kijana mwenzangu nimeshakwambia faida mbalimbali za kuweka malengo. Kwa hiyo leo ni kama vile na kuendelea kukukumbusha kwamba faida mbalimbali za kuweka malengo. Kwa hiyo kama kijana mwenzangu, ili uweze kufanikiwa, vitu vya kuacha ili uweze kufanikiwa ni moja kati ya sababu ya kuacha kuweka malengo. Kwa hiyo unapaswa uweke malengo, malengo tofauti tofauti kulingana na vitu tofauti tofauti, kulingana na career ambayo wewe unaibeba. Kwa sababu gani? Kuna mwingine anataka kuwa dokta, kuna mwingine anataka kuwa nesi, kuna mwingine anataka kuwa mfanyabiashara, kuna mwingine anataka kuwa kujiajiri katika ajira binafsi. Lakini kitu ambacho kinaweza kikatufanya tufikie huko ni kuweka malengo, malengo ambayo yanatekelezeka. Hapo awali nimeshakwambia uache visingizio, uache woga wa kufeli na uogope.
Vitu ambavyo vinaweza vikakupotezea muda. Na pointi namba 5, ili uweze kufanikiwa ni wazi kwamba lazima ujali afya. Kwa hiyo vitu 10 vya kuacha, moja kati ya vitu hivyo ni kutojali afya. Kwa hiyo unatakiwa uweze kujali afya kama kijana mwenzangu. Ni wazi kwamba lazima uweze kujali afya. Unajalije afya? Afya unaweza ukaijali kwa njia mbalimbali. Unaweza ukatafuta motivation speakers, ukasikiliza audiobook, unaweza ukapata ukakutana na dokta ambaye anaweza akakuelekeza kuhusiana na ishu yako ya afya, na mwisho wa siku uweze kufikia malengo. Ukiwa na afya, maana yake unaweza ukatekeleza majukumu yako kwa wakati. Ukiwa na afya, ni wazi kwamba unaweza ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ili kufikia fursa mbalimbali ambazo unakuwa umejiwekea. Na ishu nyingine ni kwamba ili uweze kufanikiwa, ambayo ni pointi ya 6, kwamba acha kuwa wa kawaida. Hii acha kuwa wa kawaida maana yake ni kuwa na uchungu, kujua wapi unatoka na wapi unaenda. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na kijana mwenzangu wa TJ Online TV, ni wakati wako sasa kama kijana mwenzangu kwamba unatakiwa uwe na uchungu wa kufanya mambo. Nimesha kueleza kwamba pointi ya 6 tunasema kwamba acha kuwa wa kawaida, acha kufanya vitu kwa mazoea, maana yake ufanye vitu kwa kumaanisha. Nikiwa na maana kwamba tayari ulikuwa unaishi bila ratiba, sasa tunaishi kwa ratiba. Nakumbuka usemi mmoja unaosema kwamba an idle mind is the workshop of the devil, nikiwa na maana kwamba maisha bila ratiba ni sawasawa na mtu anayeshiriki ibada ya Ibilisi. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba maisha bila ratiba, maisha bila mipaka ni maisha ambayo hayawezi kukufikisha sehemu ambayo unahitaji kufika. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa TJ Online TV, acha kuishi maisha ya kawaida, acha kuishi kwa mazoea ili uweze kufikia malengo yako. Ni ukweli unaweza ukawa na malengo tofauti tofauti, una malengo mengi, lakini sasa kitu ambacho kitaweza kukuvusha ni kuweka ratiba na kuweza kuitekeleza. Lakini pia pointi namba 7 ni ile tunasema kwamba uwe na uthubutu. Ni kati ya mambo 10 ya kuacha ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo ulikuwa huwezi kuwa na uthubutu katika mambo tofauti tofauti. Sasa ni wakati wako ambao unaweza ukatumia fursa mbalimbali ili uweze kufikia malengo yako. Ni kwamba uthubutu ni moja kati ya nguvu ambayo kama tungekuwa tunazungumzia kwenye upande wa madaktari ningesema ni the power of subconscious mind. Yani ni unapata nguvu ambayo inaweza ikakufanya kufanya vitu extra. The power of subconscious mind, ambavyo ni vipindi ambavyo nitakuandalia wakati mwingine, vipindi ambavyo vinahusisha nguvu za akili. Kwa mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa TJ Online TV na vijana wenzangu, ni wakati wenu sasa. Ni wakati wako sasa wa kuweza kupambana na changamoto ambazo unakutana nazo. Kwa hiyo point ambayo inakufanya kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ndio point ambayo nimekuambia unatakiwa uwe na uthubutu wa kufanya mambo. Kama ni kuamka na kutafuta connection, amka na kutafuta connection ambazo zinaweza zikakuvusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nimeshasema pointi namba 6, acha kuwa wa kawaida. Maana yake nini? Ina maana kwamba kuna wakati lazima uweze kusoma hata document tofauti tofauti, vitabu tofauti tofauti, utafute maarifa tofauti tofauti kwa wakati tofauti tofauti ili uweze kufikia malengo ambayo umejiwekea. Pointi namba 9, acha kuwa na akili ya muda mfupi. Maana yake nini? Unatakiwa kuvifikiria vitu kwa long term. Maana yake nini? Unavifikiria vitu au unawaza future yako kwamba baada ya miaka mingapi nitakuwa niko wapi. Pointi nyingine ni kuwa pointi za nyongeza. Nimekuandalia na pointi za nyongeza ambazo ni zitakusaidia kama kijana mwenzangu kuweza kufikia malengo yako. Moja kati ya pointi hizo ni kuacha akili ya muda mfupi. Akili ya muda mfupi na maana gani? Unaanza kuyafikiria mawazo yako ya miaka 10 ijayo, mawazo ya miaka 20 ijayo kwa wakati huu ambao uko nao. Maana yake nini? Ni wakati huu ambao maybe kijana mwenzangu na miaka 20 au na miaka 30, Basi ukiwa na miaka kama 20 unaanza kufikiria miaka yako 30 au miaka yako 10 mbeleni utakuwa uko wapi? Maana yake nishakwambia acha kuwa wa kawaida, uache kufanya mambo kwa namna ambavyo umezoea, uanze kuishi kwa ratiba, kuishi kwa malengo. Maana yake nini? Maana yake ni kuacha kuwa wa kawaida ili uweze kutimiza malengo yako. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nimeshakwambia lazima uwe na thubutu. Maana yake nini? Maana yake uthubutu ni nguvu ambayo iko ndani yako ambayo itakusaidia kama kijana mwenzangu na mtazamaji uweze kufikia malengo yako. Ni wengi watasema kwamba labda inakuwaje hivi. Kuthubutu maana yake nini? Kuthubutu ni ile hali ya kuweza kufanya kitu. Wewe unaweza ukasema kwamba labda unakatishwa tamaa kwamba hiki kitu maybe hakitakuwa hivyo, hiki kitu kifanya malengo yake hayawezi kafika hapa, lakini anza kufikiria kitu chako kwa long term, kwa miaka 10 ijayo, kwa miaka 20 ijayo nitakuwa niko wapi, na mwisho wa siku utapata matokeo. Ndio maana nasema acha kuwa na akili ya muda mfupi. Kwa hiyo lazima tufikirie kwa long term, kwa ajili ya future baadaye, ili tuweze kufikia malengo yetu. Na nyingine, pointi nyingine ya ziada ambayo nimekuwekea ni kwamba ni lazima kama kijana mwenzangu uweze kujimiliki. Uweze kujimiliki. Kwa maana yake nini? Kujimiliki ina maana kwamba maamuzi na mawazo makubwa katika maisha yako lazima yatokane na wewe. Ni lazima ukae chini ufikirie kwamba maamuzi ambayo unayafanya kama kijana mwenzangu, maamuzi nayoyafanya sasa, je, ndani ya miaka 10, ndani ya miaka 20 yatanifikisha wapi? Kwa hiyo maana yake nimesema kwamba lazima na pointi nyingine ya ziada ambayo nimekuwekea ni kuachana na marafiki ambao ni negative. Marafiki negative ni marafiki wa namna gani? Marafiki negative ni wale ambao hawakuongozi katika mema. Ni kwamba mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa TJ Online TV, kama kijana una mipango yako ambayo nimeshakutajia hapo mwanzo. Mipango ya kiuchumi, mipango ya kimaendeleo, mipango ya kiroho, unataka kufanikiwa katika sehemu hizo tofauti tofauti. Lakini pointi ambayo itakuweza kufikisha huko ni kuweza kujimiliki, kuweza kujicontrol ili uweze kufikia malengo yako. Na nyingine kama kijana mwenzangu ni kuwa na nidhamu, nidhamu katika pesa, nidhamu katika mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo nidhamu maana yake nini? Nidhamu ni nguvu ambayo itakufanya kama kijana mwenzangu uweze kufikia malengo yako. Nidhamu nilishasema unafanya kitu kutoka moyoni. Mfano kama kijana mwenzangu unataka kufanikiwa katika masuala mazima ya kiuchumi, masuala mazima ya kimaendeleo kama nilivyokutajia hapo awali, lakini lazima uweze kuwa na nidhamu ya uchumi. Nidhamu ndiyo itakuwa ndiyo moyo, nidhamu ndio itakuwa ni chemichemi ya neema zote ambazo nimekutajia. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuweka nidhamu ili kuweza kufikia malengo. Na pointi nyingine ambayo nimekuandalia ya ziada ni kujiamini. Kwamba unapokuwa unafanya mambo yako yote ni lazima uweze kujiamini. Kujiamini nimeshakwambia hapo awali, lazima kijana yoyote aweze kujimiliki. Mawazo yote ambayo anayafanya yatokane na maamuzi yake. Kwa hiyo hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba ni lazima uweze kujiamini. Hayo yote niliyokutajia unaweza kuyatekeleza kwa ufanisi mkubwa kwa kuweza kujiamini. Ni kwamba ni kweli utakutana na changamoto mbalimbali, utakutana na watu wa kukatisha tamaa, utaweza kukutana na visingizio tofauti tofauti, lakini kitu ambacho kitakusaidia kufikia malengo yako ni kuweza kujiamini. Uweze kuifuatilia vipindi tofauti tofauti tutakavyokuwa tunakuandalia katika TJ Online TV ili viweze kukusaidia kuweza kukufikisha malengo yako.